Point ni zaidi ya habari.
Happy happy weekend mtazamaji wa nPoint. Mambo vipi wewe unanitazama kupitia nPoint TZ? Of course leo ni Ijumaa, we got Saturday, we got Sunday kwa ajili ya kuchill, kurelax, kushare mambo mengi sana na washikaji ikiwa pamoja na kwenda out na vitu kama hivyo. Sasa nPoint got you covered kwa sababu kupitia nPoint pia tumezidi kukuandalia kwamba ni kitu gani ambacho unaweza kufanya weekend au ni habari gani ambazo wewe unatakiwa kuwa nazo ikiwa unaelekea kurefresh your mind baada ya kazi za wiki nzima. Sasa karibu, this is The Trend na niko na host wako hapa. Mimi naitwa Official VJ. Kama kawaida nPoint TZ tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii, inamaanisha Instagram, Facebook, YouTube, Twitter, Snapchat, TikTok. Cha kufanya tu ni wewe kusubscribe on YouTube, lakini mitandao mingine yote make sure una follow, una like, una share, lakini usahau ku leave your comment there. Halafu timu nzima ya nPoint itapitia kwa ajili ya kuendelea kudeal na wewe mtu wetu. Sasa kama kawaida bana, The Trend huwa inakuletea mkusanyiko wa habari zote za kiburudani ambazo zimezidi kutokea duniani kote. Starting with Tanzanian, our very own lovebirds, namaanisha Tanzanian sweetheart Wema Sepetu pamoja na mpenzi wake Whozu. On the road to weekend wamekuandalia show moja kubwa sana. So kama ulikuwa unajiuliza kwamba weekend hii hapa ni wapi utaenda. Anyway, tarehe 18, Whozu pamoja na Wema Sepetu wana kitu chao ambacho hii ilikuwa ni kwa ajili ya Valentine, lakini kwa sababu Valentine ilikuwa ni weekday, basi wameamua kufanya show katika Coco Beach, na huko atakwenda kusindikizwa na performance kibao. Ukiachana na Whozu kutumbuiza, Wema Sepetu sijui ataigiza sijui atafanya nini, lakini kutakuwa kuna a whole package. Gigy Money atakuwepo humo ndani, lakini DJ Delvic atakuwepo humo ndani, bila kuwasahau Chino's Gang watakuwepo humo ndani, G Nako Warawara pamoja na mke wake watakuwepo humo ndani. Cha kufanya tu ni wewe ku show up right there, na mwisho wa siku ukazidi kupiga story na hawa Love Best, na maanisha Wema Sepetu pamoja na Whozu na the whole team ambayo itazidi kuwepo hapo. Mimi pia nitakuwepo kwa ajili ya kuendelea kucheck mambo mawili matatu ambayo yanazidi kuendelea. On to the next one, ni kupandisha ndege mpaka kule plus one nchini Marekani. Mambo ni mengi sana, ila kabla hatujafika Marekani bana, Afrika pia kunakuwa kuna mambo mengi ambayo yanazidi kuendelea. I believe kwamba mpaka sasa hivi tayari umeshasikia kuhusiana na kifo cha rapper wa South Africa, namaanisha AKA, ambaye very soon tutakwenda kumwaga, yani kumpumzisha katika nyumba yake ya milele. Lakini mambo mengi sana yamezidi kutokea kuhusiana na kifo chake, ikiwemo BurnaBoy ametoa tribute zake, yani amemwandikia nyimbo AKA ya kumwaga, na nyimbo hiyo ina ujumbe mzito sana. Yani kwamba despite wawili hawa walikuwa katika beef na mwisho wa siku akaja kuresolve, amemwandikia akamwambia, nilikwambia umiliki gani, ukaniuliza why bro, na mwisho wa siku anyway, maneno yanazidi kupita hapo, nadhani unazidi kuyaona. And mimi nimpe ishara kwake BurnaBoy kwa sababu si wasanii wote ambao wameamua kuweka tribute zao live, yani kuandika nyimbo au kuandika rest in peace na family message kwa ajili ya huyu hapo rapper AKA. Lakini tukienda kubaki na AKA, bana nakwambia hivi, kabla hujaondoka duniani make sure unaacha a little, a little, yani kitu ambacho tutazidi kukukumbuka nacho. Sasa legend AKA kipindi tangu mwaka 2019, 2021 alikuwa anazidi kuandaa album yake ya Mass Country ambayo bahati mbaya ameondoka kabla haja release hiyo album. Sasa wale ambao walikuwa wanafanya nao kazi pamoja na familia yake, yani Forbes, wametusanua kwamba album yake itakuwa released kama kawaida. So tarehe 24 ya mwezi huu hapa wa pili mwaka huu huu 2023, kwa mara ya kwanza tutakwenda kuisikia, I mean, tutakwenda album ya AKA itakwenda kuwa released, lakini kesho pia itakuwa ni siku ambayo nyimbo moja kutoka katika hiyo album itakuwa released, na hii nyimbo inakwenda kwa jina la Company. So kama unampenda AKA, kama ulikuwa unampenda, unaweza ukaendelea kutoa tribute zako kwa kuendelea ku pre-order, lakini ikifika hiyo siku basi make sure you go check it out ili uangalie mshikaji alikuwa anaongea vitu gani au kama kuna message fulani hivi alikuwa ameziacha kabla ya kifo chake. And mimi nizidi tu kuendelea kupa habari za kiburudani. Kama umesahau basi unaangalia nPoint Tanzania. Kama haujasubscribe nikukumbushe subscribe, alafu mambo mengine yanazidi kuendelea humu humu ndani. Sasa kama nilivyokuambia kwamba weekend bana inakuwa iko full packed, na maanisha kunakuwa kuna entertainment nyingi sana sana sana. Sasa NBA wanakwenda kufanya NBA All Stars, ambayo hii pia ukiachana na kwamba kuna mpira wa kikapu utakwenda kuchezeka pale, Kuna performance kibao ambazo zitakwenda kufanyika, and guess what, itakuwa ni tarehe 18, tarehe 19, lakini tarehe 19 ni siku yetu wa Afrika, na maanisha kwamba kwa mara ya kwanza duniani NBA All Stars Halftime Show itakwenda kuwa performed na wasanii kutoka Afrika, na ni wasanii watatu. Namuongelea Burnaboy, namuongelea Bidada Tems, lakini pia namuongelea His Rema, na maanisha Rema ambaye atakwenda kusimamia, waamini watakwenda kusimamia show nzima ya halftime siku ya tarehe 19 mwezi huu huu wa pili mwaka 2023. So a millions of people watakuwa wanazidi kuangalia. Make sure you check it out ili uendelee kuwa support our guys. Lakini wapo wengi pia ambao watazidi kuendelea kuwepo. Tunamuona pale Post Malone atakuwepo pale, lakini watu wengine pia watazidi kuwepo. So make sure unaungana na mimi, unaungana na watu wengine kibao kuangalia Waafrika ambao kwa mara ya kwanza kabisa wanakwenda kuperform katika NBA All Stars. Hii itakuwa ni siku ya Jumapili tarehe 19 ya mwezi huu hapa wa pili. Na nikimalizia malizia basi kule viwanjani ambako I believe kwa miaka kadhaa hivi kulikuwa kuna story inazidi kuendelea kuhusiana na Cristiano Ronaldo na kesi yake ya ubakaji ambayo ilikuwa imetokea mwaka 2009 kwa bidada Catherine. Sasa ile kesi ilikuwa inazidi kuendelea, si unajua bana mambo ya kesi kuna kupelekana kupelekana sana. Sasa kutokana na hii hali imekuja kutokea kwamba mwaka 2023 hiyo kesi tunaweza tukasema kwamba ime rest in peace, kwa maana ya kwamba kesi imekuwa dissolved. Na baada ya kuwa dissolved, bana yule bidada Catherine na lawyer wake wanatakiwa kumlipa Ronaldo dola za Kimarekani 334,637, ambazo ukizi convert kwa pesa za Tanzania unaweza ukapata kitu kama milioni 780 hivi na zaidi. So hapo tunakuja kuona mzee mzima huyu ni mchezaji anayelipwa, amini anayelipwa pesa nyingi zaidi kuliko wachezaji wote, yani ambaye sasa hivi tayari ana pesa nyingi ambazo zimetokana na mkataba wake wa yeye kuchezea katika clubs mbalimbali. Amezidi kuongezewa utajiri. Ronaldo anapeleka wapi hizo pesa zote? That is not my question to answer, it is your answer. Let me know through the comment section, yani achia comment yako katika hapo YouTube channel yetu nPoint Tanzania, na mimi nitakwenda kupita nazo, lakini nitakwenda kukujibu. And by the way, nimesha share code na wewe kwamba weekend hii hapa nitakuwa wapi. Yani Jumamosi nitaanguka kule Coco Beach, lakini Jumapili I'll be watching NBA All Stars kwa support wale watu wetu wale, na maanisha Burnaboy, Tems pamoja na His Rema. Kufikia hapa bana, your girl sina cha zaidi, lakini tu niendelee kukumbusha kwamba nPoint TZ tunakuletea taarifa zote za burudani, za michezo, za siasa na vitu vingine vyote ambavyo wewe unatakiwa kuvijua. My name is VJ, till next time tunazidi kuonana humu humu ndani.